Kampeni hii inalenga kuwakinga watoto wenye umri chini ya miaka 5 dhidi ya ugonjwa wa kupooza au polio. Hii imetokana na mlipuko wa ugonjwa wa polio uliotokea nchi jirani ambayo ni Malawi. Kwa hiyo serikali imeona ifanye jitihada ya kuwakinga watoto wote walio chini ya miaka 5 na huo ugonjwa. Kwa hiyo kampeni hii kitaifa itazinduliwa tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 2022 na Mheshimiwa Waziri wa Afya. Awamu ya kwanza ya utoaji wa chanjo hii ya polio ilianza kufanyika kwa mikoa ya Mbeya, Ruvuma, Njombe na Songwe. Mikoa hiyo kwa sababu ndio inayopakana karibu sana na nchi ya Malawi. Kwa hiyo wameanza kampeni kwa awamu ya kwanza, ambayo kampeni hiyo ilifanyika tarehe 24 hadi tarehe 27 mwezi Machi mwaka 2022. Awamu ya pili ndio hii ambayo tunakuja kufanya nchi nzima. Hii itafanyika kwa watoto wote nchi nzima wenye umri chini ya miaka 5, ambayo itaanza tarehe 28 hadi tarehe 1 mwezi wa 5. Hiyo itakuwa ndo awamu ya pili. Mheshimiwa mgeni rasmi, kikao hiki kina malengo ya kufanya kikao cha kamati ya afya ya msingi, yani PHC. Ndio maana tumewaita viongozi mbalimbali kwenye hiki kikao kwa ajili ya kujadiliana na kuweka mikakati ambayo itasaidia uhamasishaji wa chanjo hii ya polio kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 ili tuweze kuwafikia walengwa wote. Serikali imeweka jitihada sana kutafuta rasilimali kwa ajili ya kuwezesha watoto waweze kukingwa na ugonjwa wa polio. Kwa hiyo na sisi ngazi ya mkoa tumeanza na hiki kikao kwa ajili ya viongozi kupata uelewa ya malengo ya serikali kuhusiana na hii ya polio kuwakinga watoto. Kwa hiyo katika mkoa wetu tunategemea kuwafikia watoto 612,812 ndio watoto wako chini ya miaka 5. Kwa hiyo maelekezo yote tutayapata kwenye hicho kikao. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia katika kikao hiki tuna pia swala la chanjo ambayo imekuwa ikitolewa, chanjo mpya ambayo imekuwa ikitolewa tangu mwaka jana, chanjo ya Uviko ambayo inatolewa kwa watu wazima kuanzia miaka 18 na kuendelea, tangu ilivyozinduliwa kitaifa na ilivyozinduliwa katika mkoa tarehe 3 mwezi wa 8 2021. Sasa tumekuja pia kufanya tathmini kuona tunaendeleaje, ni wapi tumefanikiwa, ni wapi kuna changamoto, ili tuweke mikakati mizuri pia kuendelea kuwachanja wananchi, pia kuwakinga na ugonjwa pia wa Uviko. Lengo la serikali ni kwamba ifikapo mwezi huu tarehe 30 tuwe tumefikia 20% ya walengwa wetu, na ifikapo tarehe 30 Disemba mwaka huu tuwe tumefikia 60% ya walengwa.